Matukio Live TV habari.
Hivi sasa pia tumekuja na kitu kinaitwa mdundo wa taifa. Huko nako ni katika reforms ambazo kimsingi tunaendelea nazo. Lazima tuwe na mdundo. Yako mataifa mengine unaposikia sauti unasema huo ni mdundo wa West Africa, huo ni mdundo wa South Africa. Kwa hiyo vivyo hivyo hata sisi lazima tuwe na mdundo wa kwetu, wa asili ya nyimbo zetu. Na hivi sasa timu inaendelea na mchakato huo. Utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu ni muhimu sana kuzienzi. Na ili kufanikisha hilo, lazima tuwe na wataalamu ambao ni maafisa utamaduni, ambao jioni ya leo ndio nyie mko hapa kupata training, mafunzo mbalimbali. Hongereni sana sana sana.
Kuwe na kundi mchanganyiko la maafisa utamaduni lisilozidi watu 50 kutoka bara na visiwani, ili hatimaye wapewe mafunzo haya ya miaka angalau miwili katika utaratibu wa kukutana hapa Bagamoyo siku 3 hadi 5 katika kipindi cha kila miezi miwili.
Ya kwanza mafunzo haya yanafanyika ambapo maafisa utamaduni wa pande zote mbili wanakaa na kubadilishana uzoefu pamoja na kujengeana uwezo ili kuongeza ufanisi katika uendelezaji wa majukumu ya sekta kulingana na mahitaji ya wakati wa sasa. Ni dhamira yetu kwamba utaratibu huu utaendelea kwa kuhusisha pia maafisa utamaduni toka kanda zote za utamaduni nchini.
Wenzetu maafisa utamaduni huku Tanzania bara wana chama chao cha maafisa utamaduni. Naomba sisi tukitoka hapa leo tuisabiki kwamba na sisi ni sehemu ya chama hicho. Hii itasaidia kukuza haya mashirikiano, maelewano.